Hapa shura ya maimamu iko vizuri kabisa. Imam Daki, Imam Bakari, Imam Ali, lakini vile tulikuwa na Imam Omar.
Omari.
Omar.
Naam, Omar. Sasa hiyo mwisho usihitaje, hiyo sio lugha tena.
Hiyo itakuwa sio, haingii kwenye lugha al-Arabia.
Jina yake jina gumu kama mizizi ya nani ya chura. Endelee mbele. Tuangalie waliokatwa na waliopitishwa, sio kwa sababu ya jina la Omari. Wamekatwa kwa sababu tu chama kimeamua sasa hivi tunampa bendera Anko BK.
Tutaenda na
K ende.
Unajua uzuri wa chama, yani mnaamua tu, si ndio? Chama hiki chetu tunampa nani bendera?
Haijalishi yani. Haijalishi.
Haijalishi. Wewe shauri yako.
Upo, si tunasema ni wewe.
Mimi ikifikia katika hatua hii ndo namkumbuka madamu hapa. Neema Mwada, nakwambia utajua ujui.
Kabisa. Na hapa kweli Madam Neema tuone nayo, tuchukue maneno yake.
Utajua ujui.
Utajua ujui. Utajua ujui, unasema CCM yaamua.
Utajua ujui.
Asante. Orodha ya majina yote ya wagombea utaikuta ndani ya gazeti la Pambazuko. Wameweka habari hiyo, lakini habari hii imeangazwa tena na magazeti mengine. Anasema kilio uteuzi wa wagombea ubunge CCM vigogo hoi. Wamo waliokuwa mawaziri vigogo watatu, watoto wa mawaziri wakuu wastaafu chali. Waisoma namba watano wa Chadema wapeta. Yani wameisoma namba watano wa Chadema wamepeta. Gazeti la Wamachinga linasema Umi Kigwangala wakubali uamuzi wa CCM, Umi ya si yaliyofanywa yaheshimiwe. Sasa kazi hiyo kutafuta kura kwa rais, mbunge na madiwani. Wachambuzi waeleza uteuzi wa CCM ulivyozingatia hoja kadhaa za majimbo, makundi na tuhuma za rushwa. Minyukano ya kuvuta fomu kuwania majimbo sasa yahamia INEC kati ya wagombea wa CCM na wapinzani. Si unajua mmemaliza shughuli kwenye chama chenu, tunahamia INEC sasa.
Yes. Tunakuja sasa tunakutana huko.
Tunahamia INEC, yes.
Uteuzi Dr. Asha Rose Migiro, CCM waibua wanasiasa. Hiyo ni gazeti la Uhuru. Mwanamama huyu. Kabisa mwanadiplomasia. Vyama hii sio. Tunamalizia ya mwisho hii, mweke maneno hapo. Nipashe. Kilio kicheko CCM, walioinguliwa mbio za ubunge watoa ya moyoni wakishukuru na kulalamika, waliotoka upinzani kupendelewa. Nguvu ya wanawake yatikisa mchujo wa majimboni. Balozi Migiro aandika historia mpya. Huyu anakuwa katibu mkuu wa kwanza mwanamke wa Chama cha Mapinduzi. Kama tulivyokuwa na mwanamke mwenyekiti mwanamke kwa mara ya kwanza, wanapata pia na
Ya katibu
Katibu wake.
katibu mkuu wa chama
mkuu.
Kwa hiyo chama kwa mara ya kwanza.
kwa mara ya kwanza. Kwa kweli CCM
Kuna siku ulisema kuhusiana kwenye kikao ile kwamba tutoke na kanga gani safari hii?
wana sasa niambie, mwenyekiti ndio mie,
Tutoke na kanga gani safari hii tuwakomeshe?
mwenyekiti wako ndio mie Samia Asha mtalikoma.
Tutoke na kanga gani safari hii?
Ni simu moja tu. Haya Dasha, hebu niambie wiki hii hasa tunaamshaje dude? Mambo ya katu. Ndio jamani, kilio kicheko CCM. Nimeona ujumbe ambao ulipostiwa na Charles Banji, lakini baadaye ukafutwa. Huyu alikuwa mbunge wa bunge la Afrika Mashariki. Anasema anasikitika kwa nini wapinzani wale waliotoka upinzani kupewa nafasi Chama cha Mapinduzi.
Yeah.
Amelalamika hivyo. Lakini wengine wengi wamesema wao wanakishukuru chama na watakiunga mkono chama. Jamani, mmeona nyinyi walioanguka, mmewaona. Sasa kwa mfano hapa nakwambia Ashatu Kijaji Kondoa vijijini.
Mambo safi.
Kunti Majala Chemba pale.
Tari sana. Chemba hiyo.
Kunti Majala Chemba pale. Mambo ni mazuri. Ndio jamani, kivumbi cha timka majimboni kuchukuaji form INEC. Ndio jamani, kilio vicheko CCM. Wapi muona kuna kilio, wapi muona kuna vicheko?
Tanga kilio ni kikubwa.
Tanga.
Kwa Odo kule. Unajua Odo anakuwa ni Odo, atabaki kuwa Odo.
Watu wa Tanga no.
Kwa hiyo Odo baada ya chekeche hili la awamu ya mwisho limepita na Odo Tanga. Kwa hiyo watu wa
Kwa hivyo watu wa Tanga waliani.
Odo ni mlezi. Kwa hiyo Odo chekeche limepita naye, lakini kizuri ni kwamba yeye mwenyewe amekishukuru chama. Amekishukuru chama kwa maamuzi na anasema kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia tuwe na subra, huwezi jua nini kimetokea, lakini yeye anasema hivyo, lakini kuna watu ambao wako nyuma yake ambao hawakubaliani na hayo matokeo kwamba imekuwaje tena, afadhali basi angepata mtu wa nafasi ya pili at least
Kutoka kura 5,000 na kura 80
mpaka 80. Sijui unanielewa. Kwa hiyo unajua hakuna kitu ambacho kinaumiza, hakuna kitu ambacho kinaumiza kama yule mtu wa mwisho kuwa wa kwanza, asiwe wa pili.
Maana zinukula 5,000.
Kwa hiyo Tanga kumekuwa na kilio kikubwa na maandamano ya, tumeona baadhi ya clips zikiruka katika mitandao ya kijamii, akina mama na baadhi ya wanachama CCM wakiandamana kwamba wakubaliani nayo matokeo, lakini mwisho wa siku chama ndo kimeamua, kama tulivyosema kwamba inafikia wakati chama kinakuwa na maamuzi, haijalishi yani hii ndio ile utajua ujui, lakini chama kinakuwa na maamuzi. Ukitaka kujua kwa nini zaidi, inabidi sasa uende kwenye chama. Na wale ambao wanaandamana kimsingi wanatakiwa waende kwenye chama wakaulize.
Ndaki. Kuna wengine wanalia.
Kwa mfano Mwanza kuna changamoto pia, kuna kilio kikubwa kwa sababu Mwanza kwa majimbo yote hamna aliyerudi.
Ndio.
Kwa majimbo yote Mwanza hamna aliyerudi.
Kaka yule mzee nani yule?
Hamna aliyerudi Mwanza.
Nani mbona amerudi?
Nani?
Shigongo.
Shigongo. Sasa Shigongo sina nili, nazungumzia Mwanza, ile Mwanza mjini, Mwanza mainland.
Mwanza, okay.
Kwa maana kina Mama Angelina Mabula wote wale hamna aliyerudi. Kwa Kwimba alikuwepo Mansur, hakuna aliyerudi. Unanielewa? Licha ya kuwa wengi pia walipita kwenye kura za maoni. Kwa hiyo kwa kule Mwanza pia
Tabasamu amepona mzee. Tabasamu amepona.
Sasa tabasamu kule kapona. Nazungumzia Mwanza mainland kwa maana ya Mwanza kwa mfano kwa Nyamagana, Ilemela, Kwimba, Sumve, si unaelewa majimbo yale yananili.
Mwanza kwa maana Mwanza mjini pale.
Huko kuna sura mpya.
Huko kuna sura mpya tu sha. Licha ya kuwa kwenye kura za maoni hizo sura mpya zilikuwa ndo zile tunavyosema kama ilivyotokea kwa Odo Ummy Mwalimu kwamba yule msiyemtarajia kaja, usiyemtaka kaja tena.
Mpenda kaja.
Sasa inawezekana kuingia hata kwenye tano bora.
Huko kuna bora lazima waliingia.
Hawa hizo sura mpya.
Tulipiga watu watano
Lakini kwa majina yao hayatajiki, yani hajulikani julikani hivi.
Yani ndo vile yani hutaji mara kwa mara, lakini pia kinachoshangaza au kinachofurahisha ni watano kati ya wale 19 pia walioingia CCM, watano wale COVID wale watano tayari ni wameteuliwa na Chama cha Mapinduzi na kupeperusha bendera ambazo kwa majimbo ambayo wengi walikuwa wakipiga kelele.
COVID wale.
Kwa mfano tukizungumzia Mara, kule kwa dada zangu kina Esther Bulaya, si ndio bwana, kina Matiko kule bwana. Mimi naweza nikasema CCM imeangalia kwa jicho la kipembuzi zaidi kwamba tukipeleka mwingine itakuwaje?
Utapigwa asubuhi.
Tutapigwa asubuhi. Kuna majimbo ambayo kuna hoja za msingi sana zimezingatiwa kuchagua baadhi ya watu kwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kama hiyo Bunda mjini pale, na huko baadhi ya majimbo ya Mara. Kwa mfano kwa majimbo ya Mwanza ndio bado wanajiuliza. Hata wale wazee wa CCM wa pale Mwanza ni kama wamepigwa simanzi. Yaani hii inakuwaje? Ndio kile tunachokisema. Lakini kimsingi wa kuweka amani, wa kuweka utulivu ni wasimame wao waliokuwa wagombea kama ilivyosimama Ummy Mwalimu Odo kwamba jamani, mimi nimekubali na sasa hivi imebaki hoja moja tu, kumuunga mkono aliyepewa ridhaa ya kupeperusha bendera. Wao wamuunge mkono wote na turudi kwenye mstari. Tofauti na hapo tukianza kulalamika kila mmoja aseme mbona imekuwa hivi, mbona imekuwa hivi, chama huenda kina tathmini mengine mengi, na tumekuwa mashahidi baadhi. Kwa mfano kwa jimbo la Kigoma mjini alikoteuliwa kule Baba Levo, si ndio? Alishinda kula za maoni, amekula uteuzi mwingine. Si tunajua no? Kwa hiyo huenda chama kinakutathmini kwa mambo mengine, kinakutathmini tutakutumia kwenye matumizi mengine.
Nyingine.
Lakini kilio kweli kimetanda kweli kweli, lakini kicheko pia kimetanda kweli kweli.
Dodoma hamna kilio. Ndio jamani, Dodoma sinaona hamna kilio.
Wewe Dodoma kilio kipo.
Hapo mnasemaje wa ndugu zangu?
Nilikuwa na
Bwana mimi nataka wakati wanasema Dodoma kilio kipo, mimi nataka niwape namba ya message hapa ili mtu atuambie tujue mambo huko vipi.
au ni sawa.
Mmeupokeaje jamani?
Au ni sawa kwa Dodoma.
Mnasemaje? Kama neno lako wewe tuambie hapa.
Yeah.
0779 72 95 93. 0779 72 95 93. Hebu tuandikie Dodoma tujue hali ya mambo uko uliko wewe kwenye eneo jimbo lako. Mambo yakoje?
Na kama umjui tuambie, tukwambie.
Sisi tujue tu mambo yakoje. Tuje Dodoma hapa. Dodoma mjini huyu bwana aliopita huyu.
Yes. Anaitwa Dodoma mjini Anaitwa Pasco Inyasa Chinyele.
Ndio tumpiga mama. Chinyele. Unu Pasco. Saka Chinyele.
Umanyile
Umanyire nani?
Chinyele.
Chinyele.
Chinyele
Alusi Chinyele umanyi.
mimi ndo
Ale agwe muha Chinyele umanyire.
hapana. Mimi kwa mara ya kwanza kwanza ndo nalisikia hilo jina.
Oh. Ndio unalisikia hilo jina. Usiongeze mambo mengi.
Sijajua.
Wewe usiongeze vichekesho. Bwana Ndaki unamjua?
Mimi namjua ni kada na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM.
Kada.
Umemwona?
Si nilimuona.
Wapi umeona naye?
Si nilimuona jamani, hata kupost wamepost.
Na tusimuone vipi? Hebu tumgugo, msikilize, tunarudi. Tutakueleza wasifu wake. Tutakueleza kila kitu. Tulia sasa hivi. Baki tulia hapo. Ngoja tunarudi.